Andika, utaambia andika namba sehemu kwa desimali. Desimali. Hapa kuna zingine, kuna mingi sana. Kuna 1 juu ya 2, kuna 3 juu ya 4, kuna 6 juu ya hii, kuna hii juu ya 30, kuna juu ya hii juu ya, kuna 11 juu ya hii, kuna 3 juu ya 20, kuna 5 juu ya 7, kuna 2 juu ya 3. Haya, njia ile fupi ya kuandika kwa desimali yenye mimi hutumia mimi mwenyewe. Nitazidisha 5 zidisha 5. Nitafanyisha hii ya chini iwe 10 au iwe 100. Hiyo ndio njia rahisi. Iwe alafu uandike hivyo. Hiyo ndio njia rahisi. Njia refu wa hivi, unagawa hii na nambari hii ndogo. Utaandika sufuri nukta. Kwa sababu hii nambari ni kubwa kuliko hii. Utaandika sufuri nukta ili uongeze sufuri, ili uongeze 5. Huwezi gawa hivi uandike 1, ujiongezee sufuri uandike 5. Haiwezekani. Kama hii ilikuwa 10 ni sawa. Lakini kama ilikuwa 1, huwezi jiongezea sufuri bila kuongeza hii nukta. Hapa nitazidisha na 25, zidisha na 25. Itakuwa ni 75 juu ya 100, itakuwa 0.75. Hapa 15 gawa 6, hapa kuna sufuri nukta. Tuseme nimeongeza sufuri ingine kwa sababu nimeweka nukta. Hapa 4 zidisha hii itakuwa 60. Itakuwa ni 0.4. Hapa tunazidisha na nini? Tufikie 100. Tuwezi zidisha tufikie 100. Tunaweza labda zidisha tufikie. Sasa shughulika nayo kwa sasa. Hii unaweza gawa kwanza hata iwe kwa muundo rahisi. Iwe gawa na 3 itakuwa ni 2. Gawa na 3 5. Haya, alafu kutoka hapo uweke kwa desimali. Hapa gawa na 3 6. Gawa na 3 10. Unaona? 0.6. Hapa 0.135. Hapa ni 5. Haya, hii sufuri, hii nukta huwa inaenda katikati ya hizi nambari. Hii nambari ni kubwa kuliko hiyo. Kwa hivyo itakuwa 5.76. Lakini hiyo ni rahisi. Hapa tutazidisha na 5, zidisha na 5, iwe 6, iwe 15 juu ya 100. Itakuwa 0.15. Haya, sasa tumebaki na hizi nambari. Hizi. Hii, hii na hii. Haya, hapa sasa ile kitu tutafanya lazima tugawe. Hakuna njia ya kufanyisha iwe 10 au 100. Hapa tukigawa tutapata nini? 11, alafu utaandika sufuri nukta. Tuongeze sufuri. Hapa 12 itaingia mara ngapi? Mara 7, mara 9. Tukiweka mara 9 itakuwa 98. Tukiweka mara 10 itapita. Kwa hivyo tutaweka mara 9 iwe 98. Tutoe itakuwa ni 2. Hapa ni 10 toa 9 ni 1. Alafu weka sufuri ingine. Tunafaa kuweka sufuri ingine. Inafaa kuwa ni sufuri. Wacha ni hesabu kidogo. Ndio. Hata hapa hakuna haja kuweka sufuri, nilikuwa tu nimechanganyikiwa. Hapa unaweka 1, inakuwa ni 12. Toa. Haya, ukiendelea itakuwa ni nambari fulani ambayo inaenda na inaenda na inaenda. Kwa sasa andika 0.91. Na 7, kuna 5 juu ya 7 na 2 juu ya 3. Kuna 7 5, sufuri nukta utaongeza sufuri. 7, uandike 7, 7 zidisha na hii 49 iwe 1.
Haya, kama unataka kuongeza sufuri, lazima uongeze sufuri hapa. Weke sufuri, weke 1, iwe 7, utoe, pate 3. Ha? Lakini nadhani hii jibu ni sawa. Ni sawa kwa sasa. Hutakikani kufanya kazi mingi sana. Haya, hapa kuna 3 gawa 2, 0.0. Itakuwa ni 6, 18. Toa. Haya, itakuwa ni 0 eka 6. Itakuwa ni 18. Huwa inaenda na inaenda na inaenda. Kwa hivyo ukiwa na nambari ambayo inaenda na inaenda na inaenda na inaenda, utaandika, unaweza kadiria hii nambari au uandike hivi au uandike hivi. Utaandika hivi, ni hivi, nimesahau. Lakini ni moja hizo, ni moja ya hizo. Na hapa hufai kugawa ikue sufuri, hapa ni moja. Hapa ni moja. Hapa ni moja, iwe 3, sufuri, iwe 4. Iwe itaendelea na itaendelea na itaendelea na iendelee na iendelee na iendelee. Rafiki, tunaambia Rafiki alikimbia kilomita. Rafiki alikimbia kilomita 5 juu ya 8. Andika kwa desimali. Andika kwa desimali. 5 juu ya 8. Utaandika 8 gawa 5. 0 nukta, utaweka 0, weke 6, iwe 48, toa iwe 2. Uongeze 0. Hapa huhitajiki kuongeza kusumbuka sana na kuongeza sufuri. Unaweza ongeza sufuri mara kadhaa. Hapa itakuwa ni 2. Ikue 16 iwe 4. Ongeza sufuri iwe 5 iwe 40. Baki na sufuri. Jibu. Aya, kuna njia ingine. Kama unaweza kumbuka hii nambari. Kama unaweza kumbuka hii nambari, itafikisha 8 iwe 1000. Unazidisha 5 na hii. Iwe. Nakumbuka nikiwa mtoto nilikuwa naona kufanya hii njia ikiwa ngumu. Kwa hivyo nilikuwa nashinda nikikumbuka hii nambari. Haya, hapa tunaambiwa Zuri alienda masaa. Zuri alitumia masaa kusomea hisabati au hesabu. Kwa desimali, andika kwa desimali. Na tumepewa chaguo, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Haya, sasa kuna hizi tatu. E, E, zidisha 4, zidisha 4. Itakuwa ni 12. Hata hakuna jibu ambayo ni sahihi hapa. Ukizidisha na 4 itakuwa ni 100. Kwa hivyo kwa chaguo zangu zote hakuna jibu sahihi. Jibu ni 0.12. Wakati mwingine utapata swali imetengenezwa na haina chaguo nzuri. Haya, Mwangaza anahitaji kijiti ya mita E. Andika kwa desimali. Andika kwa desimali. Utaandika 3, 1, 0.0. Uandike 3, 9. Utabaki na hiyo. Utaandika 3, 9. Uandike 1, 0, 3, 9, 1, 0, 3. Unaona? Hii itaenda na iende na iende na iende na iende. Kwa hivyo itakuwa ni mita 0.3333. Unaweza andika 0.33. Unaweza andika hivyo.
Au huwa inaandikwa hivi mara zingine. Asanteni, leseni imeisha hapo.